Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba mwezi huu wa 8 mwaka 2023 ni mwezi ambao tutaweza kushuhudia michezo ya hatua mbalimbali katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, hasa zile timu ambazo zinaanzia hatua ya awali, yani first preliminary round. Basi michezo yake ni katika wiki hii tutaweza kuzishuhudia michezo mbalimbali. Nikukumbushe kwamba timu ya Yanga Sports Club itakwenda kucheza na timu kutokea Djibouti, timu inayofahamika kwa jina la ASA. Sasa timu hiyo wamepanga kucheza michezo yote miwili katika uwanja mmoja. Uwanja wa Azam Complex Chamazi ndio utakaotumika kwa ajili ya michezo yote miwili. Kama ambavyo tulishuhudia msimu uliopita, Yanga Sports Club katika michuano ya kimataifa walicheza dhidi ya Zalan FC ya Sudani na michezo yote miwili ikachezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hiyo ikawa ni nafasi ya Yanga kuweza kutinga katika hatua ya in the second preliminary round, lakini Yanga Sports Club wakaja kuondolewa na Al Hilal ya Sudan. Nadhani tunafahamu kilichotokea baada ya mchezo kumalizika kwa draw katika uwanja wa Mkapa na Al Hilal wakapata ushindi wakiwa katika uwanja wa uko nyumbani kwao na mambo mengine kama hayo. Sasa Yanga tunaweza kusema wamepata kitonga tena mara baada ya kupata nafasi ya kucheza michezo miwili ya hatua ya in the first preliminary round katika uwanja mmoja, na uwanja ambao Yanga Sports Club wameuchagua katika michuano ya kimataifa ni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Nitaomba nikujuze taarifa hii na mabadiliko ambayo yamekuwepo na ni sababu mbalimbali ambazo zimetokana na kanuni mpya za FIFA na CAF. Lakini naweza nikasema kanuni mpya za CAF ndio zimepelekea Yanga Sports Club kupata faida hiyo ya kucheza michezo yote miwili katika uwanja mmoja. Nikusomee taarifa kisha viingilio na mambo mengine kuhusiana na mchezo huo wa kimataifa na mabadiliko ya ratiba ambayo yameweza kujitokeza, na taarifa hiyo ikitolewa leo na afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga Sports Club Ali Kamwe. Yanga Sports Club kuanza ligi ya mabingwa Jumapili Chamazi. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza rasmi michuano yao. Mechi yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika itafanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga wanatarajiwa kukipiga na timu ya ASA kutoka Djibouti, ambapo michezo yote miwili itafanyika nchini Tanzania, ambapo mchezo huo unatarajiwa kufanyika saa 11 kamili jioni. Afisa habari wa Yanga Sports Club Ali Kamwe alisema kuwa tunataraji kucheza mechi zetu za ligi ya mabingwa kuanzia Jumapili hii dhidi ya ASA ya kutoka Djibouti katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo wetu utafanyika Jumapili saa 11 jioni na mchezo wa marudiano utafanyika pia hapo hapo, na matumaini yetu ni kuona tunaanza vizuri na tunafika hatua ya makundi msimu huu. Viingilio mchezo vitakuwa ni shilingi 30,000 kwa VIP A, huku VIP B ikiwa ni 20,000 na mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000, na tunaomba wanayanga wakate tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, alisema kiongozi huyo. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo imetolewa upande wa Yanga kuhusiana na michuano ya kimataifa na mabadiliko ya ratiba yaliyokuwepo. Yanga kupata faida hii ya kucheza na ASA ya Djibouti katika hatua ya first preliminary round, yani michezo yote miwili kuchezeka nchini Tanzania na michezo miwili kuchezeka katika uwanja mmoja ambao ni uwanja wa nyumbani kwa upande wa Yanga. Utakuwa na maoni yapi katika hili na faida hii? Unaona Yanga ikifika hatua ipi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.